Hongera, umepata ushindi wa tano kwenye ligi msimu huu dhidi ya timu ngumu ya Singida. Kwako ulikuwa ni mchezo namna gani?
Asante. Nafikiri ilikuwa mchezo mzuri, ilikuwa mchezo bora sana kucheza na Singida, timu ambayo iko vizuri na wachezaji wazuri, ina good staff. Niwapongeze vijana kwa kuwa na hiyo tactical discipline nzuri na kufanya vizuri kwa moment mbili tofauti, kwa maana wakati tuna mpira na wakati hatuna mpira.
Ulifanya mabadiliko ya kutoka Ebel Songo na baadaye kuingia Paul Peter na baadaye zaidi ukamweka Valentino Mashaka. Ni kwa kiasi gani ya mabadiliko yaliathiri mchezo wako katika namna chanya iliyokuwezesha kupata matokeo?
Second half tuliona Singida wana gaps nyingi kwenye nyuma ya migongo ya madefender, so tulikuwa tunahitaji mtu ambaye anaweza kuwa more runners na creativity, ndio maana tukamwingiza Popita na kumwingiza Mashaka kwa maana ya Popita kutupa moment mbili, wakati tuna mpira afanye hizo creativity na wakati hatuna mpira afanye running behind kwa maana ya line ya defenders. Hicho ndicho ambacho tuliangalia.
Mwalimu, licha ya kuwa mmepata matokeo, lakini tumeona kuna makosa mengi hasa hasa fouls ambazo zipo karibu na goli. Endapo wangezitumia vizuri zingekuwa ni athari kwenu. Unazungumza nini na wachezaji wa sasa kwenye matukio kama haya?
I think football ni mistake. Football huwezi cheza 90 minutes hakuna makosa. Sometime wale ni binadamu, sometime anaweza kuwa amekosea kwa sababu ya kuona amekosa labda timing ya kuzuia ule mpira, lakini kuna sometime makosa ambayo anaweza kufanya mchezaji ni kulingana na speed ya mechi ama speed ya kile ambacho kimetokea kwenye eneo lile. Hakuna mwalimu ambaye anaweza akaandaa timu ikawa haina makosa, hata kama itacheza vizuri vipi, lakini lazima kutoka kuna mistake. Kuna kila mechi inatokea matatizo ambayo unayaona mwalimu na una correct. Ndo kazi yangu. I think nita correct kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukawa hatuna makosa mengi kwenye eneo hili.
Mwalimu, ulichagua kucheza kwa kujilinda, nini ilikuwa sababu?
Ya, kwanza Singida wana more quality players. Tuliwapa time ya wao kuwa na mpira zaidi, lakini sio sisi pia tukiupata tuna moment mbili. Moment ya kwanza ilikuwa ni counter attack as soon as possible, kwa maana ya walikuwa wanaacha gap kubwa sana hasa kwenye wide. Kwa hiyo kuna space ambayo tunaweza tukaibeat. Second, kama tunaikosa hiyo nafasi ya kufanya counter attack, basi to keep the ball kwa haraka zaidi, tutembeze mpira haraka zaidi ili tuweze kubeat ile space ambayo wanaacha.
Hongera, imekulipa.
Okay, yes.